Ala, basi watu wa Kisumu, mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha Kisumu Dala.
Nataka niseme asante sana
Na tumefika hapa leo
kukaribisha Kisumu Dala,
kwa sababu
na tumefika hapa leo
ile mpango ya maendeleo ya Kenya lazima ifike kila mahali ya taifa letu la Kenya.
kwa sababu ile mpango ya maendeleo
Na ndio sababu hiyo nimefika hapa kwa mambo ya maendeleo ya Kisumu, Nyanza na taifa letu la Kenya. Nyinyi mnajua hii kiwanja ni kiwanja ya huyu baba, si ndio?
taifa letu la Kenya. Mimi najua hii kiwanja ni kiwanja ya huyu baba.
Lakini kwa heshima na kwa kujitolea, Mheshimiwa Raila Odinga baba ametupatia ekari 5 ya kujenga affordable housing ili wananchi wa hapa wapate manyumba kwa bei nafuu. Mnanielewa jameni? Ndio nimekuja hapa kwa niaba ya serikali ya Kenya kumwambia Mheshimiwa Raila Odinga asante sana kwa kukumbuka watu wa Kisumu na kutoa sehemu hii ya ardhi ili iweze kutumika tujenge affordable housing, tuweke shule, tuweke hospitali ili watu wa hapa waweze kupata faida. Tumekubaliana jameni? Na mimi nataka niwaeleze hii 5 acres serikali ya Kenya tutaweka shilingi bilioni 3.5 ya kujenga nyumba 750 ya bei ya chini, mahali mama mboga na mtu ya bodaboda atakuja kuishi hapa, na tutahakikisha kupitia kwa housing fund mutalipa hii manyumba kwa bei ya chini na sio rent. Mtakuwa mnalipa nyumba ili iwe yenu, muwe home owners. That is what we are doing for the rest of the country and for the rest of the citizens of Kenya. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Hiyo ndio kazi mimi nimekuja hapa, na tumeanzisha hii mradi ndani ya mwaka moja na nusu itakuwa imekamilika. Tutakuja tuwapatie funguo za nyumba, nyinyi mujipange kuishi katika haya manyumba tunaanza kujenga hapa leo. Jambo la pili, pia kupitia kwa Lab Fund hapa Makasembo naenda kupatiana nyumba 600 ambayo iko tayari leo. Naenda kupatiana funguo ili watu wa Kisumu, vile vile tunafanya taifa lote la Kenya waanze kuishi kwa manyumba yenye iko na heshima, iko maji, iko stima, iko barabara na mali ambayo itakuwa mali yao. Tukisonga mbele, tuwache kulipa rent, tulipe mortgage, ndio wananchi wengi Kenya wawe home owners badala ya kuwa wapangaji wa mambo ya kulipa rent. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Wawinjore. Tumekubaliana? Jambo la tatu, mbali na mradi huu na ile mradi ya Makasembo, vile vile tuko na affordable housing hapa Kisumu. Nyumba 4,400, nyumba 2,400 inajengwa saa hizi, na nitapitia hapo leo kufanya inspection. Mpango yetu ni nyumba 15,000 katika Kisumu County. That is our commitment, that is our plan in phase 1. Ndio tuweze kuwapatia makao katika hii program, na hii program tumekubaliana na baba hapa, program ya housing itasonga mbele na tutahakikisha Wakenya wanapata makao na tunabadilisha taifa letu la Kenya. Kisumu hoye! Kisumu hoye!
Nataka kusema mambo mawili tena matatu. Kwanza, tumekubaliana ya kwamba kilimo ya miwa haitakuwa chanzo tena ya umaskini katika sehemu hii. Tunabadilisha msimamo, tunabadilisha usimamizi kwa mambo ya kilimo ya miwa, ili wale ambao wanaendesha viwanda ya miwa hapa walipe wafanyikazi kwa muda, walipe wakulima, na vile vile nimesema for the first time kilimo ya miwa tutalipa bonus kila mwaka, vile tunalipa bonus kwa kilimo ya chai, kahawa na zile zingine. Na tumekubaliana ya kwamba hiyo mpango inasonga mbele, and I want to guarantee to the people of this county and to the people of this region that sugarcane will never again be a crop that is impoverishing the citizens of Kenya. It will be a crop that is going to put money in our pockets, grow the economy of this place, and stop us from importing sugar when we can grow sugar here at home. Kisumu hoye! Jambo la tatu, tuko na maneno ya stima, tuko na maneno ya barabara. Tumepanga mambo ya stima na Opiyo Wandayi inaendelea sawa sawa. Tumepanga mambo ya barabara na huyu Mheshimiwa Mbadi naendelea sawa sawa. Ile mpango ya kujenga reli, mimi nilikuwa China na tumekubaliana mambo ya reli sasa itatoka kutoka Naivasha ipitie hapa Kisumu ielekee Malaba ndio iende Uganda. Na hiyo mambo ya reli mazungumzo imekamilika, sasa ni ile mpango inafuatilia. Kabla ya Disemba tutarudi hapa kupanga mambo ya reli pamoja na nyinyi. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Sasa basi, watu wa Kisumu Dala, mimi niko na maswali kwenu, si ndio? Niko na maswali kwenu. Kuna watu wanataka kutuambia tuendelee na siasa mfululizo. Mimi nimewaambia watupatie nafasi, mimi na baba tufanye kazi kwanza. Mimi nataka niwaulize nyinyi, hawa watu wa chuki na kisirani na ukabila na kisirani pamoja na mambo ya hasira, munataka watuharibie nchi yetu? Watu wa kisirani, watu wa chuki, wale wa hasira, wale wa ukabila, wale wa mitego, tunawaambia hawana nafasi katika taifa letu la Kenya. Kisumu hoye! Mimi nauliza nyinyi, munasema ni siasa mfululizo ama kazi bila break? Munasema tuendelee na kazi bila break, tujenge affordable housing, tujenge barabara, tuunganishe stima, tulete leri, tupange kilimo, tupange mambo ya uchumi, vijana wapate ajira. Munasema ni kazi bila break ama siasa mfululizo? Munasema aje? Munasema kazi bila break? Wale wanasema kazi bila break nione kwa mkono, wale wanasema kazi bila break. Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kisumu, si ndio? Munasema baba na mimi tushirikiane ama munasema tufanye namna gani? Tufanye pamoja ndio tubadilishe Kenya, ndio Kenya iwe na msimamo sawa sawa. Sasa tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee. Basi kabla sijapatia gavana wetu, wacha nimuite kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba atuzungumzie.